Nami, Your Excellency the Deputy President, naomba tu niongee dakika moja. Kiambe Mbaitu munini wa musumbi na mutalianda tikilonga papano nethia onga ba zaidi ya masaili nuko ni mchapakazi mukunangi makofi. Kenya twina atongo ima muthembo kwani twithi na mbei ni mubea muno Mbaitu. Your Excellency the Deputy President, mimi nataka kuambia watu wangu mambo mawili peke yake. Waswahili mara ya kwanza walisema leo ni leo, asemaye kesho ni. Kwa hivyo tunataka kiongozi ambaye atuambia mambo ya leo, mambo ya barabara, mambo ya soko, mambo ya hospitali, leo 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 leo, si mambo ya kesho. Pia Waswahili wakaongezea wakasema, mula ni mla leo, mla kesho atakula nini? Si ni ukweli? Kwa hivyo mimi nataka kuomba watu wa Mutomo, watu wa Kitui South, watu wa Kitui County kwa jumla, leo ni leo. Tumetembea kule Mwingi North, tumetembea kule Kitui East na kila mahali Kitui County, watu wetu wanasema wako na njaa ya maendeleo. Kwa hivyo Deputy President, ambia rais ya kwamba hawa watu wetu wa Kitui County tuko na njaa ya maendeleo. Rais akaribia Kitui County, tutafanya kazi na yeye. Hawa ma MCA wote wako hapa, Your Excellency, tuko tayari kufanya kazi nyuma yako. Wewe ni wetu. Unajua ukivuka, mimi natoka Tseikuru, Your Excellency, nikivuka mto pale nafika kwako. Kwa hivyo wewe ni wetu, tutafanya kazi nyuma yako, tusupport serikali ya William Samoei Ruto ndio iweze kuletea watu wetu maendeleo. Ikifikia 2027, jameni, si Mungu ataamua. Kitu ya kwanza, hata hatujui kama kesho tutakuweko, ama unajua? Mwenye anajua mambo ya kesho ni Mungu peke yake. Kwa hivyo leo tuongee mambo ya leo, tuongee mambo ya women empowerment, tuongee mambo ya youth empowerment, tuongee mambo ya masoko. Ikifika kesho nyinyi mtaamua. Sawa sawa. Ya mwisho tuiketi kilemba itu kukiwa akili. Wabika muthenya uthio kuna kula ukathi wekai. Unga ibokisi ne wekai. Na kuna kula weka. Tuikakwiwa akili ikuza kwithia maendeleo pia tuikwiwa maendeleo tukitakwete we yavike ibinde ya siasa, siasa zikakunwa indi kwoyu twitikile utongo iwonze uke bano. Kwa hivyo, naibu wa rais, asante sana, Mungu akubariki. Mimi niko nyuma yako, niko nyuma yako, maana nimeona serikali yenu inapenda kuempower young people. Kwa hii bunge yetu zaidi ya MCAs 15 tuko sisi ni vijana, we are below 35. Chair wetu ni Mheshimiwa Deborah ako pale, we are below 35 years of age. Mimi nikiwa hapo, na tungependa serikali yako mkuwa na Mheshimiwa William Ruto rais wetu, mtushike mkono.